Naam, karibu tena tuendelee kubadilishana habari mbalimbali, uchambuzi wa mzozo mkubwa Mashariki ya Kati. Vita vikizidi kuwa ni vikubwa, Iran ikifanya mashambulizi ya kulipiza kisasi na kushambulia maeneo ya kijeshi na ya kijasusi ya Israel, na tumeshuhudia kambi mojawapo huko ikilipuliwa na ndege za F-35 ambazo Israel imekuwa ikipokea kama msaada kutoka kwa Marekani zikishambuliwa, lakini pia maeneo mbalimbali likiwepo eneo la kijasusi la Mossad kushambuliwa. Israel kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alidai ya kwamba Iran italipa kufuatia shambulizi hilo kubwa ambalo Iran ilifanya siku ya Jumanne, na shambulizi hilo kutokana na Ayatollah Ali Khamenei aliyetoa amri ya vikosi vya Iran kushambulia Israel. Alisema ya kwamba mashambulizi hayo ni kulipiza kisasi kifo cha kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh, lakini pia kifo cha katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah pamoja na kamanda wa Iran Abbas aliyepoteza maisha pia siku za hivi karibuni. Mzozo unaonekana unaelekea kuwa ni mkubwa sana. Je, Iran inaweza kuitegemea Urusi katika mgogoro wake na Israel ikiwa Marekani imekuwa ikiunga mkono Israel katika kila hatua, lakini pia Rais wa Marekani Joe Biden akizungumza waziwazi ya kwamba anasimama na Israel, ina haki ya kujilinda. Na safari hii pia Rais wa Marekani Joe Biden amesema ya kwamba wanaratibu ni kwa namna gani wanaweza wakalipiza shambulizi hilo ambalo Iran walilifanya, lakini pia amependekeza zaidi washambulie vituo vya mafuta vya Iran. Na hapo awali Rais wa Marekani Joe Biden alionekana kuto kuunga mkono Israel kutaka kushambulia maeneo ya nyuklia ya Iran. Ushirikiano katika teknolojia ya kijeshi na ushirikiano wa kijeshi kati ya Tehran na Moscow unahusishwa na vita vya Ukraine ambavyo Urusi ilianzisha mnamo 2022 na pia vinahusiana na mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel ambayo yanaweza kuzidi kuwa mzozo mkubwa katika siku za usoni. Iran tayari imeipatia Urusi ndege ambazo hazina rubani ambazo jeshi la Urusi linatumia kuishambulia Ukraine na pia kumekuwa na usafirishaji mdogo wa silaha. Hata hivyo, ushirikiano huu wa kijeshi na kiteknolojia unaweza kufikia kiwango tofauti. Kwa mfano, Urusi inaweza kuiuzia Iran rundo la ndege za kivita aina ya Sukhoi-35 Flanker ambazo awali zilikusudiwa kwa makubaliano na Misri lakini hazikufanyika. Iran tayari imeonyesha nia ya kununua ndege hizo. Iwapo Iran itawapata wapiganaji hawa, itatatiza operesheni za anga dhidi ya Iran. Jeshi la anga la Iran hivi sasa lina ndege chache tu za kivita, nyingi zikiwa ni za mtindo wa zamani wa Urusi na wa Kimarekani ambazo ziliachwa kutoka kwenye utawala uliotangulia wa mapinduzi ya Kiislamu ya 1979. Katika majira ya kuchipua ya 2023, shirika la utangazaji la Iran IRIB lilimnukuu mfanyakazi mmoja ambaye jina lake alikutajwa katika ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa akisema kuwa makubaliano hayo tayari yamekamilika, lakini tangu wakati huo hakuna ripoti za kufikishwa kwa ndege hiyo Teheran. Zaidi ya ndege 20 za kivita bado zimeegeshwa kwenye njia ya ndege ya kiwanda cha ndege cha Komsomolsky zikiwa na rangi ya bendera ya Misri. Kulingana na kituo cha uchambuzi cha kijeshi cha Urusi, ndege hizi zinaweza kuonekana kwenye ramani za Google. Urusi pia inaweza kuhamisha mifumo ya ulinzi wa anga hadi Iran kama vile kurusha makombora ya masafa mafupi ya Pantsir-S1 ambayo inaweza kutumika kulinda mifumo ya ulinzi wa anga na masafa marefu au shabaha nyingine muhimu kutokana na mashambulizi ya makombora ya Israel. Nyaraka za siri za kijasusi za Marekani zilizotolewa mwaka 2023 zilisema kwamba kundi la mamluki la Urusi PMC Wagner lilikuwa na mpango wa kuhamisha mfumo kama huo kwa Hezbollah au Iran. John Kirby, mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House kwa mawasiliano ya kimkakati, alisema Marekani inajiandaa kuweka vikwazo vya kukabiliana na ugaidi dhidi ya watu na mashirika ya Urusi ikiwa uwasilishaji kama huo utatokea. Hakuja kuwa na ripoti zaidi juu ya utekelezaji wa mipango hii. Kwa upande wake, Iran inaweza kuipatia Urusi makombora ya balistiki ya masafa mafupi. Ikiwa makombora hayo yataongezwa kwenye safu ya jeshi la Urusi, itaathiri sana Ukraine. Katika tukio la vita na Israel na Iran ambayo ipo kilomita 1000 kutoka Israel inahitaji makombora ya masafa ya kati. Urusi kwa upande wake itahitaji makombora ya kiufundi ya kufanya kazi au makombora ya masafa mafupi yenye safu ya hadi kilomita 500. Kwa hivyo kuhamisha vifaa hivi kwa Urusi hakutaathiri uwezo wa Iran kuipiga Israel. Swala hilo ni zito kiasi kwamba limezidisha mvutano wa kidiplomasia kati ya Moscow na Washington. Mapema mwezi Septemba, Rais wa Marekani Joe Biden alianza kufikiria kuipa Ukraine ruhusa ya kutumia makombora ya Marekani dhidi ya shabaha ndani ya Urusi. Wakati huo huo, Marekani, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza zilikuwa zikishutumu rasmi Iran kwa kusambaza makombora ya balistiki kwa Urusi. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, wakati huo makombora haya yalikuwa tayari yamefika Urusi, ingawa Kiev haikupokea kibali cha kulenga shabaha ndani kabisa ya Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu za Magharibi. Moscow pia ilijiepusha kutumia makombora ya Iran nchini Ukraine. Iran ilikana kuzisambaza kwa Urusi. Ndege za kivita na makombora ya masafa marefu ndiyo mikataba mikubwa zaidi ya silaha iliyofeli kufichuliwa kwa sababu habari kivuja kwa vyombo vya habari itakuwa ni hatari zaidi. Hata hivyo, habari hii inaangazia uwezo mkubwa wa ushirikiano wa kijeshi na kiufundi kati ya Iran na Urusi ambao unaweza kuathiri hali ya kikanda. Lakini ushirikiano huu unaathiri maslahi ya Israel, kwani mahusiano ya Urusi na Israel si ya mvutano kama yalivyo na nchi nyingine za Magharibi, hata kama si nzuri vya kutosha. Hadi sasa Israel haijaipatia Ukraine silaha za kivita, angalau si hadharani, licha ya maagizo yaliyosubiriwa kwa muda mrefu kutoka kwa uongozi wa Ukraine. Kiev inavutiwa haswa na mifumo madhubuti ya ulinzi wa anga ya Israel kama vile Iron Dome, ingawa Israel haina uwezekano wa kuhamisha mifumo ya ulinzi wa anga kutoka kwa jeshi lake linalofanya kazi, inatengeneza mifumo kama hiyo kwa ajili ya kuuza nje. Israel haitoi msaada mkubwa wa kijeshi kwa Ukraine, inashiriki tu katika kutoa misaada ya kibinadamu. Mnamo mwezi wa pili mwaka 2023, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema anaweza kufikiria kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine bila kutaja aina gani. Hata hivyo, bado hakuna uamuzi ambao umefanywa kuhusu swala hilo. Putin anatazamia kutumia mzozo kati ya Israel na Hamas. Kinachoongeza ugumu wa mahusiano kati ya Israel na Urusi ni kuwepo kwa ndege za kijeshi za nchi zote mbili juu ya Syria, mara nyingi zikiruka kwa karibu. Ni lazima waratibu kila mara hatua zao ili kuepusha matukio kama vile wakati ndege za upelelezi ya Urusi ilipodunguliwa nchini Syria mwaka wa 2018. Ingawa ulinzi wa anga wa Syria uliangusha ndege hiyo kimakosa, Urusi ilidai kuwa ndege za kivita za Israel zilikuwa karibu na lengo lilikuwa la makusudi. Mnamo Septemba 30, waziri mkuu wa Urusi alitembelea Teheran kwa mujibu wa gazeti la Vedomosti la Urusi. Ziara hiyo ililenga kujadili masuala kamili ya ushirikiano kati ya Urusi na Iran kwa kuzingatia miradi mikubwa ya pamoja katika nyanja za usafiri, nishati, viwanda pamoja na kilimo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha. Uhusiano kati ya Urusi na Iran unaweza kuwa yani Iran inaweza kuitegemea Urusi katika mgogoro wake na Israel, labda kupata silaha na msaada mwingine. Mengi zaidi tutazidi kuendelea kuiangazia hapa, na kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.